Wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujihusisha na kilimo hai kama njia moja ya kukabiliana na swala hilo ili kuafikia usalama wa chakula. Haya ni kwa mujibu wa afisa wa shirika la Kenya Platform for Climate Alliance, Faith Ngige, akizungumza wakati wa warsha ya washikadau katika sekta ya kilimo. Ngige ametaja umuhimu wa kushiriki kilimo hicho huku akisisitiza kuwa sauti za Wakenya kwenye warsha ya kimataifa ya COP24 zinastahili kutambuliwa. Waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma, Herbert Kibunguchy, ametaja kujitolea kwa wizara hiyo kushirikiana na wakulima katika kuhakikisha mazingira yanalindwa.
The reason why we chose Bungoma County is because it is important that our people have food security in the face of the increasing impact, negative impact of climate change, especially on matters food and on matters nutrition and on matters the well-being of our communities. Diversity, crop diversity, and more so the importance of organic inputs in the farming process. As we proceed with matters of addressing climate change, it is important that we reduce synthetic inputs into our farms because they lead to acidity of our soils and eventually to low productivity. In 2 weeks' time, the world will be gathering in Brazil, in Belém, and we would like the voices of the farmers in Kenya to be able to feed on into the outputs of the Sharm el-Sheikh Joint Working Program in Agriculture as a holistic approach to resilience and climate change in Kenya and in the world.
Tumekuwa affected na climate change na hiyo imeaffect wakulima wetu kwa kukuza mazao yenye itatupa food security, na saa hizi tuko tunasema tunataka tufanye karibu sana na wakulima ndio tuwe na food security katika kaunti yetu ya Bungoma.
Na kama mashirika tuko tayari kuwa sauti ya mwananchi ili hii sauti ya mkulima iweze kusikika katika county na pia national level, kwamba kuna changamoto ambazo hawa wakulima wana face, na sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tungependa kwamba county assembly ishirikiane na county executive kuona kwamba bajeti inaweka ya kutosha ili kupromote mambo ya kilimo hai